Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, habari hii inahusiana na wimbo mpya unaenda kwa jina la This Is Me, na tunaona Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunaona aliweza kuweka video ikionyesha naimba nyimbo hiyo, ambapo tunaona katika baadhi ya mistari anasema kwamba I need to find peace but I choose violence, au sio? Kwamba yeye ameamua kuchagua ukorofi, au sio? Violence unajua ni ukorofi. Tunaona aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba but I keep choosing violence, kwamba I need to find peace but I keep choosing violence. Hii ni moja ya mistari ambayo inayopatikana katika nyimbo mpya ya Tanasha inaenda kwa jina la This Is Me, na nimepata kipande kidogo cha video, lakini kwa bahati mbaya sauti nimeamua kuimute kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Ningeweza kukuwekea, lakini kwa bahati mbaya sababu zilizo nje ya uwezo wangu nimeshindwa kabisa kuweza kuweka kipande hicho. Lakini nikuhakikisheni kwamba nyimbo hii ipo na inapatikana katika digital, bado ipo ndani, haja release bado, lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ni ngoma ambayo inapatikana katika EP mpya ambayo itapatikana katika nyimbo za Tanasha. Mwaka 2022 ni mwaka ambao ni mzuri sana, na pia kila msanii amejiandaa vilivyo ili kuweza kuja kuleta burudani. Lakini pia tunaona Tanasha pia ameamua sasa kuweza kujipambanua, lakini pia kuweza kutafuta connection sehemu tofauti tofauti. Lakini pia tunaona kwa kipindi hiki ameamua sasa kuweza kutafuta connection, kufanya kazi na wasanii wa nje ya nchi, nje ya mipaka ya nchi ya Kenya. Kwa mfano pale nchini Nigeria tunaona nako pia anajiandaa kwenda kufanya kazi. Kwa mfano tunaona mwanadada huyu aliweza kufanya kazi na Nigeria na kwa jina la Bad Boy Teams katika nyimbo ya Complication Ship, ilifanya fresh kabisa na akaingia katika nominee katika tuzo zote za mwaka wa 2021 ikiwemo Afrima, AUSA, au sio, na nyingine kibao, au sio. Lakini kwa bahati mbaya hajachukua, lakini tunaona kabisa kwamba sasa hivi anataka kuja kuleta ngoma hii mpya. Sasa unaambiwa kwamba Tanasha sasa hivi katika ngoma ambazo anakuwa anazitoa ni kwamba ni ngoma ambazo kiukweli zimetulia, lakini zina ujumbe ambao tunaona kuna namna moja ama nyingine alivyopitia shida kipindi alichokuwa kwa familia ya Simba, ambapo tunaambiwa kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba sasa hivi ameamua sasa kutafuta amani. Ameamua kutafuta amani kwa sababu gani? Ni kwamba katika kila maisha ya binadamu lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale, ikiwemo kusema vibaya, lakini pia tunaona ukiachana kusema vibaya, pia tunaona watu wengine wamekuwa wakitukana na vitu kama hivyo. Kwa mfano tunaona yeye Tanasha Donna Oketch, yeye kweli anachokizungumza ndicho anachokifanya, ni kwamba yeye siku zote huwa anatafuta peace na kila mtu, na huwa hataki kabisa ugomvi wa namna moja ama nyingine na watu fulani fulani. Kwa mfano tunaona Timu Zari wenyewe wameamua kumkebei kwa namna moja ama nyingine. Ngoja nikusomee, kuna picha moja inaonyesha, ni picha mbili za Tanasha. Hapa anasema before after, afa kaandika da kweli wadogo zangu wamecharuka, means kwamba hata muonekano wake mpya nao pia wameonekana watu kujudge. Kwa tunaona kupitia music tunaona anasambaza ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine utaenda kubadilisha kidogo jamii, lakini pia utaenda kuwafikia wale wabaya wake ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuona akiwa anazungumza, lakini ndio hivyo tena, yani kuna wakati inashindikana kuzungumza, huwezi kuwajibu maadui zako wote kwa sababu maadui wako kila sehemu, au sio? Kwa hiyo tunaona hii issue iliyoko hapa ni kwamba kuna watu pia walisema kwamba hajui kuimba, wengine wanasema kwamba hana nyota. Sasa siku zote yeye anasema kwamba una focus katika kazi nzuri. Kwa mfano ukiangalia Wizkid hana drama, Ukiangalia Burna Boy hana drama, Davido hawana drama, lakini ndio wasanii wenye mafanikio makubwa sana Afrika, na pia wameweza kuchukua tuzo kubwa sana duniani na kuweza kuwashinda hata wasanii kutoka pale nchini Marekani. Tunaona kama nyimbo ya Essence ya Wizkid, mwanzoni inatoka watu wakasema kwamba nyimbo gani, lakini ndio nyimbo ya dunia ambayo tunaona hata Justin Bieber naye pia aliweza kufanya remix, lakini pia watu kibao wameonekana kumkubali Wizkid. Kwa hiyo tunaona hata pia Tanasha Donna Oketch yeye ana focus kutoa kazi nzuri ambazo kwa namna moja ama nyingine zitamsaidia kuweza kufika mbali na pia kuweza kufikia malengo yake. Kwa mfano tunaona katika digital platform ndiko amewekeza zaidi, yani kwenye digital platform ndiko anakopiga mkwanja. Nikizungumzia digital platform namaanisha Audiomack, Boomplay, Spotify, iTunes, au sio, Deezer ni digital platform ambazo mwanamuziki anaweka huko nyimbo na nyimbo hizo zikisikilizwa anapata mkwanja mrefu, tena zinalipa vizuri kuliko hata YouTube. Kwa hiyo tunaona wengine mindset inasema kwamba mindset zao zinasema kwamba kwa sababu hafanyi vizuri katika mtandao wa YouTube, basi inawezekana pengine kwa namna moja ama nyingine anashindwa ili pengine kwa sababu ni low number of views of viewers katika mtandao wa YouTube, wanazungumza kwamba hawezi kuscore katika. Kwa hiyo tunaona baada ya channel yake ya YouTube ilikuwa kama inahakiwa na mtu mmoja kwa anataka kuihack, lakini kwa bahati mbaya akashindwa. Kwa hiyo tukaona YouTube akaweza kumsaidia akaichukua, afu baadaye akamrudishia. Kwa hiyo sasa hivi ngoma hii na imani itaenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunaona pia hata mashabiki zake nao pia wameonekana kumisi kuona, wanataka kuona wanapata ngoma mpya. Kwa mfano ukiingia katika mtandao wa YouTube utaweza kuangalia jinsi ambavyo performance zinavyoendelea, japo sio kwa ukubwa ule kama wasanii wengine. Lakini pia tunaona nyimbo ya Mood ndani ya 3 weeks ina jumla ya viewers 343,000, lakini pia audio na jumla ya viewers 94,000 for one month. Lakini pia tunaona nyimbo ambayo inafanya vizuri sana katika mtandao wake YouTube, Tanasha Donna Oketch, nadhani ni nyimbo ya tunaona ngoma kama ya La Vie ambayo amemshirikisha Mbosso. Tunaona ni bonge moja la ngoma ambalo limeweza kumpa heshima kubwa sana, na pia tunaona kufanya kazi na Mbosso, tunajua kabisa kwamba ni bonge moja la msanii ambaye anajituma sana. Lakini pia tunaona ni mmoja ya wasanii ambao wanasifika sana kwa nyimbo za mahaba. Kwa hiyo tunaona pia Diamondplatnumz pia aliweza kumpa Mbosso Tanasha Donna Oketch wafanye kazi pamoja, lakini pia wakaifanya vizuri, wakaitendea haki kabisa. Kwa sasa hivi tunategemea kuona This Is Me, ambapo na imani muda si mrefu nadhani atadondosha hii ngoma, nadhani itakuwa kama sio mwaka mpya, nadhani anaweza kudondosha hii ngoma, na baada ya kudondosha hiyo ngoma nadhani kitakachofuata hapo sasa ni kuweza kuangalia kutoa EP au ngoma nyingine. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.